Ladies and gentlemen, William Samoei Ruto ameanza trick yenye alishinda nayo uchaguzi 2022. According to me, I don't think if that trick will work in 2025 and even 2027. Muliona alienda, alikuwa Western, alikuwa anakata miwa. That is a clear demonstration kujifanya kwamba yeye ni hustler na yeye anajua maslahi ya hustlers. Nataka niwaulize swali moja. Mumewahi ona William Ruto akienda campaign Karen? Hajawahi enda campaign Karen. Hapo watu wako na pesa, hawana haja na hizo propaganda zake. Wakati wake wa campaign anaendanga chini kabisa, anaendanga slum, anaenda mpaka kwa ground, wale wanapanga miwa, au ndio watu wake wakati wa campaign, because hao ndio wako na kura mingi. Uongozi akipata tu hivi, ana drop wale watu walipigia yeye kura, anaenda Karen kuchukua wale wako na pesa ndio aingize kwa serikali yake. I don't think if he's going to succeed. Watu wasamjua, na saa hii siasa ya saa hii ni tofauti. Hii ya Gen Z ni ile tofauti, they want things very fast, hawataki story. So hii story ya Ruto ya kusema eti tumepanga, tumetatua hii, tumetoa sijui nini, hiyo haitafanya kazi saa hii. So according to me, vile William Ruto alienda Western, alienda kutest ground ili aone kwamba wao watu wa Western, will they vote for me? Na vile niliona hiyo umati, government is for everybody, so you cannot use that loophole eti nimefanya hivi sasa munipigie kura. That is X. When a government of Kenya is formed, hakuna eti hii region imefanya hii na hii, wote wanalipa ushuru. So the moment pesa imetoka kwa serikali ya juu iende isaidie maybe wakulima wa huku chini, that is not a loophole eti lazima upigiwe kura. So the moment anaona kwamba anatoa pesa mingi ili iende kwa wakulima, anawaweka kwa trap. Wakisampea yeye kura, hizo vitu zote zitasambaratika, na hata watachukua tena pesa hapo ili warudishe mahali walitoa. So in short, hii story ya Ruto kuenda kukula kwa kibanda, kuenda kukata miwa, kuenda kukula mahindi kwa barabara, hizo ni trap. Wa Kenya, mutoke hapo. Hiyo mnadanganywa jua ikiwaka. Kwa nini anakula mahindi yako wakati wa siasa peke yake? Wakati wa kugawa vyeo amuonekani, hakuna mtu wa mama mboga ako hapo, hakuna mtu wa kuchoma mahindi ako hapo, lakini wakati wa kutafuta kura anakuja kukula mahindi yako. Are you serious? Wewe unaamini kwamba Ruto is a good person? You are not serious at all at all. Naambia kwa hii video, Raila, Djibouti ni nchi ndogo sana, lakini Djibouti inaenda kuproduce AU chair. Raila anaenda kubaki. William Ruto is going to be in hot soup. I don't think if they are going to work together up to 2020, 2027. William Ruto anasema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila. Anasema Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila. Sasa mimi nataka niwaulize hii swali. Kama Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila, Uhuru Muigai Kenyatta si mtu wa ukabila? Juu Uhuru Kenyatta alichukua Wakikuyu peke yao akawaweka kwa CS, William Kabogo, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe. Umeona watu wengine hapo? Sasa ni kitu gani Gachagua amefanya mbaya akitetea watu wao?
Kama former president ndiyo amechukua watu wake na akaingiza hapo, amechukua na marafiki wake. So hii mambo ya Rigathi Gachagua walikuwa tribe, hizi zote ni takataka, zote ni politics kama hujui. Hakuna kitu Rigathi Gachagua alifanya mbaya kwa hii serikali ya William Ruto. Zote ni politics, well planned, scripted to achieve specific achievement. Finally, William Samoei Ruto alishinda Raila na 200,000 votes in 2022. Saa hizi, as I speak right now, 4 million votes block ameshatoa kwa ile kura alipata zote 7.2 million, 4 million kutoka Milima Kenya ameshatoa. Meaning itakuwa rahisi sana William Ruto kushindwa 2027 if 4 million block isa kuondokea kwa ile kura yenye umepata. Umebaki na gani? Umebaki na 3 million. Hapo kwa 3 million ameendea mahali watu hawapigi kura. Hakuna haja nifiche. Anaenda mahali watu wafanye nini? Hawapigi kura. Hapo ndio William Ruto anaenda kutafuta. Ataanguka asubuhi na mapema tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Thank you very much for watching my video.